Bocco hapa na leo amekabidhiwa tiketi yake kwa ajili ya kutazama mchezo kati ya Simba dhidi ya USGN Gendarmerie, na atatuambia ana lipi la kumshukuru mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Mama Bocco, heshima yako.
Oh,
Uko sawa leo au una stress?
niko vizuri tu, sina sese hata robo.
Leo wewe una stress?
Yaani sina sese hata kidogo.
Tuambie kwanza mkutano huu umeuonaje, umeupokeaje aliyozungumzwa?
Yaani jamani, nimefurahi mkutano, nimefurahi, nimefurahi sio siri. Yaani nimefurahi roho yangu yote, yani imekuwa nyeupe.
Mshukuru mwenyekiti, labda una lolote la kumwambia?
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuja na nyinyi kuonana na mimi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamina. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuja hapa kufuatilia kwamba mambo yetu ya chama na kila kitu. Nashukuru Mungu.
Kila napokutana na wewe unafanya dua Mama Bocco. Labda Simba Sport dhidi ya USGN Gendarmerie Jumapili hii, Simba mnatoboa
Mama, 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 tena Jumapili usiniambie. Jumapili hiyo dua naianza hapa. Awe Jumapili yani asikwambie mtu. Genda mali. Genda mali. Awe Jumapili na tunamtandika
ngapi?
2-1.
Mwana Bocco anahusika?
Yaani mwanangu Bocco akikosekana Bocco assist atatoa.
Assist.
Yani lakini nimeshamwambia kabisa Bocco mwanangu jitahidi mpira huu jitahidi. Yaani akikosa hata goli assist atoe.
Wewe umezungumza na Bocco. Umezungumza na Bocco
Nimemwambia kama mwanangu nyumbani kwake.
nyumbani. Mama Bocco anatuambia kwamba amekutana na Bocco na amezungumza naye kwamba Jumapili lazima afunge ama atoe assist, ndio roho yake itaridhika kama mama. Mama Bocco, una lipi la kuambia wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba ambao mnaamini msimu huu labda pengine mtachukua ubingwa wa ligi kuu?
Kesho kutwa hiyo. Yaani mimi nawaambia kama nilivyokuja hapa, tumekuja hapa. Yaani sisi tulivyokuja hapa kama hivi tulivyokuja, tunatoa assist kama ile. Si unaelewa mwali wangu, assist kama hii kwa naomba assist kama hii. Tumekuja hapa sisi wote, tumekusanyika sisi wote kwamba naliombea chama langu, tumekuja kuombea hapa kwa maana hapa tunaanza kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atuzidishie ili hiyo Jumapili. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Watani zenu wanasema kwamba pengine huenda mkaaga mashindano hayo. Yanga wanawatania sana sasa hivi.
Umesikia msemaji? Yaani hata kama itakuwa tutakawa tumeshinda au tumeshindwa, kwa sisi wao kuongea hatuoni tabu, kwa sababu ni lazima waongee kutokana na nini? Nimeokota dodo chini ya mpera. Mpera ushaonaga unatoa dodo? Si unatoa pera? Kwa hiyo kama hivi ni lazima shangilia. Wakichukua kombe, mimi kwangu mimi naona sio ajabu. Ni zaidi wajiendeleze tu, wajitahidi. Wakichukua kombe, wakichukua nini, kwangu mimi ninavyoongea kama Mama Bocco, naona wachukue. Tunaona kwanza kwao ni maajabu.
Maajabu. Hivi Mama Bocco, Mayele unamkubali?
Mayele namkubali kwa
Unamkubali? Yaani kwamba ukiachana na Usimba yako Mayele unamkubali?
Mayele kwa kusema ukweli namkubali kwa mambo yake anayoyafanya.
Ile style yake ya kushangilia unaijua? Style yake ile ya kushangilia ile ya mikono ile unaijua?
Staili yake siwezi nikaishangilia, ila nimekwambia namkubali kwa sababu kutokana na uchezaji wake kama Sakho.
Unawaambia nini?
Unaweza ukaniuliza kwamba ni Sakho na yeye, naona kama Mayele sawa na Sakho tu.
Unawaambia nini viongozi wa Simba labda watupe jicho pale Jangwani wamchukue
Nani?
Mayele?
Nani?
Mayele.
Viongozi wafanyeje?
Wamchukue Mayele ama wamuache tu?
Sasa hapo unanitafuta maneno shoga yangu.
Kwa nini?
Unanitafuta maneno shoga yangu. Si hatuna shida na Mayele.
Hamna shida na Mayele. Kwa hiyo Simba hamna shida na Mayele.
Tunataka tu arudi Luis wetu.
Arudi nani?
Luis.
Luis Miquissone. Haya, Mama Bocco anamaliza kusema kwamba anataka Luis Miquissone arudi. Wao hawana shida na Mayele. Mama Bocco, piga dua kidogo, piga dua kidogo.
Haya. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rabbil alamin. Mwenyezi Mungu, nakuomba mechi yetu ya Jumapili. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nipo hapa nimesimama stendi ya Magufuli, mwenyewe amefariki. Naomba kama amefariki au nasikiza dua langu, naomba Mwenyezi Mungu unisaidie dua langu. Naomba unisaidie mwanangu Bocco pia naomba unisaidie japo asifunge atoa asi. Mwenyezi Mungu, Jumapili nakuomba utusaidie. Nakuomba utusaidie sana. Mimi mama yako, Mama Bocco, naomba nisaidie, ujitahidi na wewe mwenyewe. Naomba tarehe hiyo 3. Mwenyezi Mungu unijalie, unisaidie. Twende hapo. Ramadhani hii nanuiza nataka kuswali. Bwana Mwenyezi Mungu tusaidie. Tuwatandike genda mali 2 tu. Kama nitawapiga 2-1 basi. Naomba tufunge 2-1. Naomba mwanangu Bocco, nakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie dua hili Bocco wangu, mwanangu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asante wasalamu ala Saidina Muhammad. Alhamdulillah.
Shukrani Mama Bocco.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Mama Bocco na amemaliza kwa kupiga dua hilo kwamba Simba apate ushindi dhidi ya US na Marie Jumapili. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera Mrs. Putin na Mzofa. Hii ni Global TV, kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.